Pilgrim and a stranger, wandering through this world of sin, on my way to the fair city, when the saints go marching, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching, oh, hallelujah, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, I know I've seen my Savior. Oh, in my life is free from sin. Oh, heaven doors
When the saints go marching,
when the saints go marching in, when the saints
go marching.
oh, hallelujah, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching, oh, when we gather round the throne, oh, and the gates are closed within,
This time, eh? Oh,
I'll be shouting glory, glory.
sawa.
When the saints go marching, oh, when the saints oh, when the saints go marching, oh, hallelujah, Lord, I want to be that number. Oh, when the saints go marching, oh, I'm waiting for that time. Oh, to sing Lord, and I'm safety. All the clouds are right to heaven. Oh, when the saints go marching. Oh, when the saints go marching in. When the saints go marching. Oh, hallelujah, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in.
Bwana wetu asifiwe sana.
Wefwanisiwe nabi.
Mimi nitaongea kwa Kiswahili
Sendakanikha muluswahili
sababu sisi tunatoka Kenya, tunaongea Kiswahili.
sikila efwe khwama Kenya khukanikha luswahili.
Na ningependa kusema poleni wanamatanga wote,
Kombile khuloma indi pole kalaa bana musika mwesi, pole kalaa balebe baya Simiyu,
pole jamii ya ndugu wetu Simiyu, pole kwa kanisa
kalaa khukanisa lwe bubakha,
kwa ujumbe, na pole kwa wote ambao wamekuja kwa ajili ya kuomboleza.
ne pole kalaa mwesi mumwitsile khukhusasila.
Kabla sijaenda mbali, mimi naitwa Mchungaji Stephen Chemaswet.
Nga khali khutsaleyi kono kamasina kewe
Mimi hutembea hapa sana sana,
Sengenda nabi nabi.
Lakini mimi natoka upande hiyo ya Mount Elgon.
Nese nama indwande lwe Mount Elgon.
Mimi nahubiri injili ya Yesu Kristo.
Senganikha mbula injili ya Yesu Kristo.
Sihubiri dini yoyote.
Sembulila idini yosi tsana ta kumukanda kwosi ta.
Nahubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Khurusakho embulela khu idini ya Yesu Kristo.
ambayo waanzilishi walioanza
Ili ne babakitandikhisayo baba balangiwa barume.
walikuwa wanaitwa mitume. Hawa ndio walianzisha jambo linaitwa Wakristo.
Abo nibo batandikhisa elomo elangibwa eri ba Kristo.
Haikuanzia Uganda, haikuanzia Kenya, haikuanzia Amerika.
Siyatandikhila mu Uganda ta, siyatandikhila mu Kenya ta, siyatandikhila mu America ta.
Sababu kuna watu wengi wanatoka Amerika wanakuja kudanganya sisi.
Khulwekhuba khuli abandu abandi bama mu America betsa khukhuba efwefwe.
Lakini neno la Mungu lilianzia Yerusalemu.
Ne elomo ya Wele yatandikhila Yerusalemu.
Hapo ndipo Yesu aliteremsha Roho Mtakatifu,
Awo niyo Yesu ekhesela kumwoyo kumukhosefu
ikashukia wale mitume.
kwakwila baruma bosi.
Biblia nasema walikuwa watu 120.
Bible iloma eri baba bandu 120.
Roho Mtakatifu ikawashukia.
Kumwoyo kumukhosefu kwabatsukha khubo, kwabekhakho,
Ilipowashukia wakaanza kukuwa washahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
batandikha khuba bajulisi ba Yesu Kristo omwami wefwe.
Wakaeneza neno la Mungu
Balangili batilisa elomo ya Wele paka khumbuka esi bafwilamo.
mpaka wakati walipokufa. Ukisoma historia inasemekana watu wa Rumi waliwaangamiza
Nga nosoma chiloma tsili babandu Barumi babonakisya
pamoja na watu wa makanisa.
ne babandu betsi kamakanisa.
Si mnajua hivyo?
Byosi mwabimanya
Waliemuua Yesu ilikuwa walevi?
babera Yesu baba bamesi kweli?
Hawakuwa walevi, hawakuwa watu wa ulimwengu tu, bali walikuwa ni watu ambao wanasema wanajua mambo ya Mungu.
Sebaba bamesi ta, seba bandu besibala busa ta. Khurusakho babandu babaloma bari bamanya elomo ya Wele.
Na jambo hilo limeendelea mpaka leo.
Nesindi syo syatsile paka shalelo.
Watu ambao hawapendi neno la Mungu ni wale wale ambao wanasema tunahubiri neno la Mungu.
Babandu babakhasima elomo ya Wele babene babaloma bari khubule esilomo
Kwa hivyo wacha kifo ya ndugu yetu Simiyu siku ya leo iponye moyo wako
sino ikhaba lifwa lya khunakhu lwa shalelo. Lekha elomo ya Simiyu khunakhu lifwa lya Simiyu
uweze kupona, kwa sababu wewe ni maiti.
onyalise khuwona. Khulwekhuba ewe oli kumulambo.
Kama hujakubali Yesu Kristo, wewe ni maiti.
Siwafukile Yesu Kristo, ewe oli kumulambo.
Lazima ukubali Yesu Kristo.
Lazima ufukile Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo ni nani?
Yesu Kristo niyo sina?
Yesu Kristo ni,
Yesu Kristo niye elomo yewe.
watu wengi wanafikiri Yesu na neno lake ni vitu viwili.
Bandu bakali bambasa bari Yesu ne elomo yewe bili bindu bibili.
Yesu ni neno lake.
Yesu niye elomo yewe.
Kama umeshika Biblia hii na kuliamini vile linasema, umemwamini Yesu.
Nga wawambile elomo Bible yino ne wafukile nga neloma, wafukile Yesu.
Bwana yetu asifiwe sana. Eh? Oh, samahani. Bwana yetu asifiwe sana. Nimeingia katika uendazimu wangu mara moja.
Nengila khangu munzolo tsase nabi esome mwikhala sino.
Nasema mkae chini kwanza. Bwana yetu asifiwe sana. Nimeingia kwa mambo yangu.
Nengile mubindu byase manye bambole bali ndi dakika kongene nenne chilomo tse khukanikhila abandu base.
Najua nimeambiwa dakika 30. Na nina maneno ya kuongea na hao watu. Kwa sababu naona kifo iko kila mahali.
Sikila nabone khana lifwa buli bulyandu.
Kama watu hawamjui Yesu wanakufa.
Nga abandu khana sebamanya Yesu ta khana bafwa.
Siku ya leo wacha kifo ya ndugu yangu Simiyu ikuponye wewe.
Khunakhu lwa shalelo khale lifwa lya Yose Simiyu likhuwonese wewe.
Nataka niwaambie, hakuna kanisa itapeleka mtu mbinguni.
Ngane mbabolele enywe mbawe ekanisa ekhayile omundu likulu.
Hakuna hata moja.
Baye khale ekanisa ndala ate ekanisa yesengene ate ebe yesengene sekhakhuyilekho mwikulu ta.
Hata yangu, hata hiyo yangu haitakupeleka mbinguni. Lakini kama utamkubali Kristo siku ya leo, utaingia mbinguni.
Ne bole waba nga oni wafukilisa Yesu lunakhu lwa shalelo kene wingile mwikulu.
Nataka niseme hivi, watu wetu wa Uganda tumewatembelea.
Ngane nome ndi babandu befwe be mu Uganda khwabakendele lukali.
Mimi nimekuwa Uganda zamani, wakati wa utawala ya Amin, tuliona mambo mengi.
Senabele Uganda bisela bikali, bisela bye khufukibwa bya Amini khwabona bindu bikali.
Siku ya leo ukisikia redio yako
Lunakhu lwa shalelo nowulila radio mu Palestine
kule Palestina, watu ambao wamezaliwa na mwanamke
babandu babasalikha nomukhasi bafa,
wanakufa, wanauawa na hakuna mtu anawajali.
khabafa nga mbawo bafwayo ta.
Ukienda ukisikia mambo ya Ukraine,
Nga wawulile bili mu Ukraine kamakhuwa kaliyo nayo.
shida iko kule pia. Kwa hivyo tujue tunaishi kwa dunia hii, lakini saa yote tunaweza kuondoka.
Nasokha khumanye khuri khumanya musibala sino embuka yosi khunyala khwarurakho.
Brother Simiyu ameondoka tu hivyo, ameondoka tu kwa haraka.
Yasimisi arura busa busa aryo, arura busa khangu aryo, ate mwene onyala wacha mukhangu.
Hata wewe unaweza kuondoka kwa haraka. Biblia inasema lazima tuwe tayari.
Bible iloma eri paka khube
Swali inakuwa tutakuwa tayari namna gani?
shareba siri kene khurengekhe khurye
Tunakuwa tayari kulingana na vile neno la Mungu linasema.
khulengana ngelomo ya Wele neloma.
Hatua ya kwanza ni ubatizo.
Lida lisokha niye khubatisibwa.
Hiyo ndio hatua ya kwanza ya Ukristo.
Niyo lidala lisokha
Nakumbuka kina Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu,
Ibulila ikhala Petro nga betsolekwe kumukhosefu bakanikha bunimi bandu beyanga baloma Petro ne bayaye befwe khukhole si bali khemwinenye
wakanena kwa lugha, watu wakashangaa, wakasema Petro na ndugu zetu tufanye nini? Wakasema tubuni, mubatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo pawo ingila ikindi ta, ingila ikindi ta.
Hakuna njia ingine. Wewe huwezi kusema wewe ni Mugisu.
Lekha khuloma ori wali Mukisu, sonyala waloma ori wali Mukisu nga sewayingila
Huwezi kusema wewe ni Mugisu kama hujatahiriwa mwanaume. Inafika wakati mwanaume lazima asimame, atairiwe, ndio anakuwa Mugisu.
yola khumbuka paka musoni we wakhe newekele
Kwa hivyo pia katika upande wa Kikristo lazima tufanye kila kitu ambacho ilikuwa lazima lifanywe.
lekhaba lwandi lwe Bukristo paka khukhole sesi sikanibwa pepe sakholekha paka ebula Yesu bisela bitwela
Nakumbuka Yesu wakati moja alipoenda katika mto Jordan
nga engila mulutsi lwa Jordan wayona Yohana
na Yohana pale. Yohana alitaka kukataa kumbatiza.
Yohana wakana lobe khubatisa.
Yesu akamwambia lazima unibatize ili tutimize yote.
Yesu aloma ari lazima paka ili kholelese kosi
Kwa hivyo chanzo cha Ukristo ni ubatizo.
nasyo khutandikha khwa Bukristo ili khubatisa ne nisyo sesi
Na hiyo ndio mimi kwa dini nilikuwa mtu wa Full Gospel.
sese mudini naba umundu we injili yosi yali yabe dini yesi Ikenya yabelangiwe injili intusifu
Hiyo ndio dini yangu. Kule Kenya naitwa Full Gospel. Lakini wakati nilikutana na watu wanahubiri Biblia hii,
nembukesi nakana ne bandu bababulila khu Bible bambola bari wese oli Mukristo ta, nababona ndi soli Mukristo, balo bari wese oli Mukristo ta, naloma nandi khulwa sina babikula Bible senanyolekhananga nabatisibwa mubidala mubadala
wakaniambia wewe sio Mkristo. Mimi nikaambia mimi ni Mkristo. Wakaniambia wewe sio Mkristo. Nikasema kwa sababu gani? Wakafungua Biblia. Mimi nikapatikana nilibatizwa katika vyoo. Sikubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
senabatisibwa mwisina lya Yesu Kristo.
Wakanifungulia Matendo ya Mitume,
Bambikula bikhola bye barume
wakanionyesha vile mitume walibatiza watu.
basanga barume ne babatisa abandu bosi basikhibwa metsi mwisina lya Yesu Kristo.
Wote walizamishwa kwa maji katika jina la Yesu Kristo. Nataka niambie umati huu, kama hujazamishwa kwa maji, harakisha haraka, kwa sababu hata Bwana wetu alibatizwa, mitume wakabatiza.
Ngane mbolele bandu ngabe wasikhile mumetsi ngabe sewasikhile mumetsi ta bona khangu nabone khulwekhuba ta omwami wefwe yabatisibwa barume babatisibwa sinde syabawo sinde syayukhilewo amala khusina Bible ne
Kitu gani inatendeka? Kitu gani imebadilikia hapa? Na tungali tuna hiyo Biblia iliyoandikwa miaka hizo, na hakuna vile itabadilishwa.
iyandikwa mumyakha ekyo ate mbala sekhayukhilekho
Ninasikia habari kuna watu wanataka kuigeuza, wanasema miaka 2000 imepita, sasa Biblia inaweza kubadilishwa.
nawula tsilomo bari ilyo kamakhuwa kali bakali batsa Bible bana bari kimyakha chawa ari Bible inyala yayusibwakho inyalise
Itoshe hao vijana wenye kuvaa longi ya kuteremka hapa,
khuyeta basole babali
itoshe hao wasichana ambao wanavaa nguo ndogo ndogo,
inyalise khuyeta bakhana bali
hii nguo ya kukamata matako wanaita huko kamata matako.
buno bukubo buli khuwamba kabekhali ingelekha babulanga bari buwa
Watu wanavaa hiyo nguo na wanaenda kanisani, na hakuna mhubiri amewahi kuwaambia.
bandu bakwara bufwana buli amala batse mukanisa bamubulisa onyala wabe
Mimi Chemaswet nasema leo, kama unavaa kamata matako mbinguni hautaenda.
wakwara bukubo bufwana bulyo likulu yibilila
Mimi sikuji kucheza na maneno, kwa sababu kesho nitaulizwa, siku ulisimama Sono ulisema nini?
khutsa khwinayila bindu ta Yesu ndo bali Morris
Mwanamke avae nguo ya heshima.
umukele makwale sikuba simwakhila
Kuna ndugu Muislamu amekuwa hapa, wacha niwaambie Wakristo, mtasimama na Waislamu siku ya hukumu na hamutaingia.
khulokha bakhonela Isilamu amakhuwa kheba bali Bakristo ukheme ne basa ndemele sokhengila ta basi bakwale tsingo tsindayi
Waislamu wanavaa vizuri. Ukienda Kampala unapata wamevaa vizuri.
wengile Kampala nyola
Ukienda Mbale unapata wamevaa vizuri.
wengile Mbale nyola bakwala bulayi
Kitu gani mbaya na hao watu naitwa Wakristo?
kutawana nanyola Bakristo kuli sina
Mwingine amevaa tumbo cut,
babandi bakwala tsingo tsindakhwasi
mwingine matako cut.
babandi biyango binyuma
Bwana wetu asifiwe sana. Mwingine hivi, mwingine hivi.
ukundi ari
Jamani, sisi Wakristo hatuna mila.
bale befe Bakristo sekhuli ne kimila yefe ta yani Bakristo bali bandu bangeli si babandu babane wele
Yaani Wakristo ni watu aina gani? Watu ambao wana Mungu Jehova, lakini hamuna mila.
amala mwatamba kimima
Mmewachilia makanisa,
walekhela tsikanisa
kila mtu anafanya vile anataka.
buli mundu akhola syasimwe
Lakini haikukuwa hivyo kule Yerusalemu.
Yerusalemu ta Paulo walekela ari
Paulo akafundisha akasema wanawake wafiche uchi wao, kwa sababu mwili wa mwanamke ni takatifu.
mabakise bukhuna bwabwe kumubili kwa mukene bakuli mukwalafu
Mwanaume akiona mwili wa mwanamke na akili yake inaharibika.
umusani abona bukhuna bwe mukhasi kwakona
Ndio Mungu akasema mwanamke afiche uchi wake.
nkilo bona mukhasani nga nabona musani mukhasi abimbe tsibo tsewe
Ambao mnadai kuwa Wakristo,
Nyenye mwilange khuba bakristo.
Waislamu watasimama na nyinyi.
Basilamu bakhemikhe nanyu.
Hakuna mahali mtapita.
Bawese mukhabile ta.
Kama hutavaa vizuri dada, hakuna mahali utapita.
Nga siwetse khukwara bulayi ta basokhatsa tawe.
Huyo pasta yako akusaidie.
Basi wesiweza khuyeta ta.
Sisi kule Kenya kuna shida.
Fefwe Kenya khune biyangafu.
Wanawake wako mbele ya kanisa, wamevaa mavazi ambayo yamebana mwili yao.
Bakelema nibo besikole. Bakware tsingubo tsimila kimilo kyabwe.
Mwanaume anakaa nyuma huko anaangalia, wako mbele huko.
Umukhasi umusani menyuma yalolele.
Wewe unafikiri mwanaume hawezi kuwa na tamaa?
Wambasa ori umusani saba nelikana ta.
Wewe mwanamume timamu huwezi kuwa na tamaa?
Womusani oli kamakesi kamaterefu soli mutenya singa wabona mukhasi oli
Ukiona mwili wa mwanamke huwezi kuwa na tamaa? Ndio Biblia ikasema mwanamke afiche uchi wake,
kila Bible yalomere umukhasi akise bukhuna bwewe khulwekhuba kana kwisa omwana wene.
kwa sababu utaangusha mwanaume. Bwana wetu asifiwe sana.
Mwana wewe fwanisi binabi.
Unataka kusema hii hakuna kwa neno la Mungu?
Okana loma lisho sili seli ulomo wele.
Hii hakuna kwa neno la Mungu?
Oloma lisho sili mulomo wele ta.
Si iko hapa?
Se mulyano.
Timotheo wa kwanza 2:8 sinaongelea.
Timotheo tsibili sina seli beryo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwanamke Umukele makise bukhuna bwe.
Mwanamke afiche uchi wake. Msilete mambo ya wazungu hapa.
Bakela tsingi beka ke basu.
Wazungu hawajui mambo ya Mungu.
Wamenye bazungu sibamenye tsimo chawe ta.
Leo ukienda Amerika hakuna mtu anaenda kanisani.
Ate wendo tema Amerika sonyola yote mukanisa ta.
Neno la Mungu lilitokea Israeli.
Kama ya wele siamile Yesu Mwisraeli.
Msifate mambo ya wazungu.
Khala khalanda bi kama hoke bazungu ta.
Sisi pia tuna mila zetu.
Na fa khuli kimila chefwe.
Hata kama hatujaendelea lazima tuheshimu.
Ata ikhabega sekhuna tsiseko tsikhalekala
Kama sisi Wagisu tufundishe watu wetu mila yetu.
ngefe khwakhabakisi khulekela abandu befwe.
Si Wagisu walikuwa nasema msichana ukioleka ende heshimu bwana yako.
Bakiso abesi balo bari mukhasi nocho khwalikho mukhana ira mulukosi musetso.
Walikuwa nasema hiyo, enda heshimu bwana yako.
Abesi balo bari bamayi. Tsoryo mukosi wowo.
Mzungu anasema hiyo.
Muzungu alo bari kweli.
Si wanang'ang'ana wanasema mko sawa, mko sawa kwa nyumba namna gani?
Musungu sali semulekhana mwesi mufanana.
Msidharau mila yetu wa Afrika.
Mukhemile kimila yefwe ba Afrika.
Sisi tuko karibu na Mungu sana kuliko mzungu.
Simbia bine wele khufura bazungu.
Bwana wetu asifiwe sana. Wewe unataka nianzie wapi?
Wakane ndandikhile wa?
Unataka nianzie wapi?
Wakane ndandikhile wa?
Si hata nikianzia hapo.
Ata nakhatandikhilawo.
Ukienda kanisani enda vaa nguo mzuri.
Nga watse mukanisa shongele kwara bulayi.
Nyinyi wa pasta, hiyo manguo ndogo ndogo.
Iyo babayi tsingo tsi
Mimi nasimama hapa kama mhubiri wa Injili.
sene mbikhila nango mubitsenje.
Hiyo manguo ndogo ndogo unanyamazia watoto wetu unavaa na huwezi kuwasaidia.
Bukuwa bufiti fiti bwabo. Silila babana befwele bakwara. Amala sinyoba yeta ta.
Wewe umenyamaza.
Wawasina busa tsu.
Mimi nikisema wewe unazini nao nitasema makosa.
Isene ndandikhila banakhola kamakosa.
Kwa sababu kama huwezi kemea kitu, kuna kitu gani mbaya?
Khulakhuba weka sinyawekitsa sintu obona mutwansi.
Si mpaka ukemee.
Sepako olasiye.
Nguo mbaya haipaswi katika kanisa.
Bikuwa bibise bikaniwa mukanisa ta.
Wacha wanawake wa Uganda wavae, lakini kanisani tuna desturi yetu, tuna mila yetu.
Lekha bakhasi bani bakwara. Ne mukanisa khuli ne sambo yefwe. Khuli ne kimila yefwe.
Biblia inasema wanawake wafiche uchi wao.
Bible meri babakhasi bakise bukhu.
Mwili wa mwanamke inaangusha mwanaume.
Kumubili kwa mukhasi kukwisa omusani.
Mwanaume yeyote ambaye ni timamu kwa mwili yake, akiona mwanamke amevaa vibaya, akili yake nakwisha, hata kama ni pasta.
Yesi nolumula abona mukhasi wakwarire bibaso byewe bitukha ata akhaba omwayi.
Ndio mnasikia pasta wengi wanaenda na washiriki wao.
Niyo obona bapasita bakali batsya ne basiriki babwe.
Ama hapa hakuna.
Namwe mu Uganda musebilibo ta.
Hao ndio wanaaibisha sisi.
Aba nibo bakhuswansefu.
Badala inatakana mtu akichaguliwa pasta, maisha yake iwe imejulikana.
Kali wa mundu naro bulamu bwewe bube bwamanyikhana.
Tujue yeye ameanzia Ukristo yake wapi.
Khumanye atandikhila yena bukristo bwewe.
Sio mtu anaamuka anajenga nyumba hapa Sono
Seli umundu winyukha ombekhane inzu isono ata nekhurakho bukhino ifwe Kenya eyo mwana wefani
na kuanza kuweka muziki. Sisi kule Kenya, hey, Bwana wetu asifiwe sana. Sijui Uganda pia iko manyimbo za aibu inaimbwa kanisani.
manya mu Uganda mubiliwo khuli ne kimyenya kye kamang'anyi kimiwa mukanisa.
Makanisa tunaimba nyimbo ambazo ni za kiroho,
Kamakanisa khwimba kimyenya kikili kya kiroho.
sio manyimbo chafu.
Seli kimyenya kimichafu ta.
Iko wimbo natoka Kenya hapo, sijui mumesikia, inasema senyalata.
Lyo kumwenya kwama mukanyangelekha manya mwakuwulilakho kuloma kuli senyala ta.
Mumesikia hiyo wimbo?
Kumwenya kwakwo
Hiyo wimbo ya kutingiza nini?
bukhino
Ya kutingiza nini? Kwa kanisa ya Mungu hapana tingiza kiuno.
ne mukanisa ya Wele sebakhinilakho ta.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa kanisa ya Mungu tunaimba wimbo kama hii:
Mukanisa ya Wele khwimba kimyenya kifana ki
damu ya Yesu, damu
kama ka Yesu yaye
ya Yesu na damu ya Yesu husafisha.
da kama kamala
Seliba lisenyalata.
Senyala tawe ebyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami wefwanisiwe nabi.
Hata nyimbo mpaka tutakagua.
Ata kimyenya kyosi khutaka khwimenia
Hatuwezi kuimba kihovyo hovyo.
khwimbe busa khulya
Iko manyimbo inatoka Bududa hapa.
kyama ebududa ngelekha akakya sana bulakho mutala kuwulila kakwembi
Mimi nakumbuka moja nilisikia ikiimbwa, unasikia watu wanapoteza akili kwa kanisa.
nabandu balalukha kimirwe mukanisa
Mpaka unaona wanaanza kuona mwanamke mwenye anacheza vizuri sana.
paka batata khwima mukele masilakho khina bulayi
Chagua awe kiongozi ya kanisa.
noyo bamulonda abe mama
Alafu watatembea naye mbale.
ari awo lyesi batsele imbale
Unatembea na bibi ya mtu na ukianguka barabarani.
okenda nomukelema womundu nokwa khungila lekha omukhasi wabene
Wacha bibi ya mtu. Bwana wetu asifiwe sana.
wefanisiwe nabi lekha omukhasi wabene
Wacha bibi ya mtu. Kaa mbali na mke wa mtu.
baleyi nomukelema wabene kenokwe
Utaanguka. Nasema uongo?
kambe
Bwana wetu asifiwe sana.
wefanisiwe nabi
Wacha mke wa mtu akae nyumbani.
lekha omukhasi wabene ebe ekhale
Hawana nafasi yoyote katika mambo ya Kikristo.
salikho nebinde nafasi
Mimi niliwaambia Waislamu watasimama na nyinyi.
sona banani basilama
Waislamu hawaruhusu wake zao kukua kimbelembele kanisani.
basilamu sebukesa bakele babe babebweni
Na wao walitoa pia mambo yao kule Yerusalemu.
nendibona basilamu
Nyinyi Wakristo mlitoa wapi hiyo maneno
ebindu bye mwabyamisa ena
ya kutembea na mke ya mtu?
khukene bakele babe omusani ulimo kamakesi kweli
Wewe ni mwanaume timamu kweli? Na wewe ndugu mwenye unaacha bibi yako natembea na mtu, wewe hauna wivu?
bowo wakenda musani uyo ta lekha omukhasi wabene kabengo ile mbale uli ta bikholele byanga
Wacha bibi ya mtu. Wacha akae nyumbani. Usimpeleke mbale tena. Itakuletea shida. Neno la Mungu alikubali jambo hilo.
kirisese ta
Bwana wetu asifiwe sana.
mwami efanisiwe nabi Bible iyi
Biblia hii, kwa sababu ya wakati, Bwana wetu asifiwe sana.
bulwebo mwami efanisiwe nabi
Hii Biblia hairuhusu mwanamke kuwa mhubiri.
iBible isefukirisa omukelema aba mubuli
Hii Biblia hairuhusu.
iBible isefukirisa ta khukhwama makibole
Tangu mwanzo, wakati Mungu alisema, we mwanamke umeleta shida, umeleta kifo, kuanzia leo utarudi nyuma.
isiwelalomelani wamukelema alele byakafwarira lifu khwama shelelo okhakobole enyuma nanu walomecho wele niyalomako
Nani alisema hivyo? Mungu alisema hivyo. Basi Biblia ikaendelea hivyo.
Bible yatsile eryo
Hakuna mwanamke aliteuliwa kuwa nabii.
bawo mukelema Yesu warobole khuba
Yesu akakuja akachagua wanaume 12.
Yesu alonda basani bong'ene khuna bubili baba mukelema mubasani
Hakuna mwanamke ndani. Imekuwaje leo siku za mwisho?
babele karyena tsina khungatiwa tsiri Yesu eli
Hii roho si ya Mungu, ni roho ambayo imetoka Amerika na ni roho ya shetani.
kwekose kwekose ta
Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo ndio kwa sababu wanawake wetu siku hizi wanafungwa kwa majela.
esyesikakila bana bakele bakali bitsina khutsa babwebwa
Mwanamke akikaa nyuma ya bwana yake hawezi enda kwa jela.
umukelema nabe enyuma omukasi wesaba
Wewe ukienda mbali unapata wanawake wamefungwa.
nesano ta imbale onyola bakele bali
Juzi nimekuwa Bungoma kwa prison ya wamama.
lulakho nabele bungo mwifungo lya bamayi naambila sisa nabi bamayi
Nikaona huruma sana kwa wamama. Wameweka waya mrefu mpaka huko juu.
bakelema babalaleyi paka khungakikho
Na hivyo watu wanakaa juu na bunduki wanaangalia.
namala bali khungaki basani betsingundu babalolelela newulila kumutama mukari mwase nabolela basikari bano ndi
Sikia huzuni ndani yangu. Nikaambia hawa serikali hapa, wamama hawa hawakuwa watu wa kufungwa.
bamayi bano sibaba bandu bekhuboyebwa mwibusi
Hii kufungwa wamama imetoka wapi?
khubowa bakhasi bano syamile ena
Ni wakati tuliwachilia wanawake pia waanze kwenda mbele.
ili bisa byesi khwalekhela bakele befwe bakhula nyalyakhulu babole
Siogopi kusema hiyo. Hao mama wakikaa nyuma ya ume zao, hakuna jela wataenda.
mayi bano ne babe nyuma bakhasi balibusise mukhatse
Zamani katika nchi ya Wagisu, kama mwanamke yako anafanya makosa, hawaendi kwa mwanamke, wanaenda kwa bwana yake.
kale musibala sya bakisu baba mukelema wakhola likosi sebatyawa mukhasi ta batyawa musetsa wewe
Kama watanyang'anya ng'ombe wapige fine, watapiga fine.
ngabele babukule ngikhafu basasule basa
Kitu gani imetendeka?
lyaonekhele ena
Wamama pia wanapelekwa kwa jela.
isemaina bayila mwibusi sekaba karya makibole ta
Haikukuwa hivyo tulivyoanza. Makosa lazima iko mahali ilipotokea.
mundu isi bindu byetandikile
Wanawake waliruhusiwa kutoka mbele.
bakelema bafukilisibwa barure ane batebwe banyolana ne kamabusu umwami wefanisiwe nabi ngane khusomela mumbuka efiti khuba embuka efe efiti
Sasa wakienda mbele wanakutana na vifungo. Bwana wetu asifiwe sana. Nataka tusome neno kwa ufupi, alafu kwa sababu muda yangu ni kidogo, lakini nataka tu niwaambie muende na jambo hili.
ngane mbabolele buse mutene lomo
Hakuna kanisa itakupeleka mbinguni, hata kama wamejenga na mawe aina gani, hakuna kanisa itakusaidia.
bawe kanisa khakhwila likulu ta ata bakha bayombekha kamabale sina bawe kanisa khakhuyete ta
Ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo njia.
Kama utakubali Yesu akuwa Bwana ya Mwokozi,
Ngeweza khufukilisa Yesu aba omwami ate omwami wo wokhatse mwikulu.
wewe mbinguni. Na utajuaje umemkubali?
Nokhamanya lelo wamufukilisile imbuka esi ofukilisa elomo yewe.
Wakati unakubali neno lake. Ukikubali neno lake, nyinyi wa mama mkikubali neno lake mtaenda mbinguni.
Nofukilisa elomo yewe nywe bamayi nga mwafukilisa elomo yewe mwatsa likulu.
Lakini kama mtakataa neno lake, hakuna mtu ataenda.
Nenga mwetsa khuloba elomo yewe bawo semukhatsa ta, bawo kanisa ekhakhuyeta ta.
Hakuna kanisa itakusaidia. Makanisa yamekuwa mengi, sasa ni gani itatusaidia?
Makanisa kabele kamakali liyena lili litufu.
Lakini nataka niwaambie neno la Mungu, Biblia.
Ari ngana khubabole ndi ilomo ya Wele ili Bible.
Fuata Biblia, siku moja utaingia.
Nolandele Bible lunakhu lutwela oli olondele Bible yino ate inzu ekhatsa khuba bulayi.
Ukifuata hii Biblia, hata nyumba yako itakuwa mzuri. Ukifuata hii Biblia, hata ndoa yako itakuwa vizuri.
Olondele Bible yino bukhwale.
Nataka niwaambie wana matanga ambao mmekuja kwa ajili ya ndugu wetu, mmesikia habari yake, alikuwa na msimamo kwa kitu chochote ambacho amesikia.
Mbole bana masika mwitsila khulwajili eyo yayo wefe awulile kamakhuwa kewe aba ne kumwi sasa bela awulile ate ngane mbabole sayi mwe mube ne musimamo mulomo ya Wele.
Na hata ninawaambia sasa, muweni na msimamo katika neno la Mungu. Hii kanisa
Ikanisa sekhakhuyeta ta, fukilisa elomo ya Wele.
haitakubali neno la Mungu. Jambo la kwanza,
Sindu sisokha uli khubatisibwa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami wefe
Kuna kitu nimepeleleza juzi,
yesu sesi nawenzelesile khulunakhu lwo
waamini wengi katika haya makanisa hawajabatizwa.
basubili bakali mumakanisa kano kosi babatisibwa ta.
Yaani pastor anasema mkuje tu,
Yani omwana ali musali khemwitse
bora mkuwe wengi kwa kanisa.
baba bakali mukanisa sesakana ne barume
Hiyo ndio shughuli yake. Lakini mitume, kitu cha kwanza walibatiza mtu.
sisokha babatisa
Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni askari ya prison, na kina Paulo na Sila walikuwa kule ndani wamefungwa.
iliyo mundu mutwela mubayibuli aba musikali we Paulo ne Sila bali mukari baboyibwe
Wakati walipokuwa wanaimba, gereza ikatikizika, milango ikafunguka.
Yesu baba khabemba libusi lyanikha milyango kekukha mundu yakana yeyire
Huyo mtu alitaka kujiua. Paulo akaambia usijiue, si tuko ndani.
Paulo aloma ari
Akakimbia mbele akina Paulo, akasema nifanye nini?
ebweni we Paulo waloma ari khole ndiena?
Akasema ukitubu
Paulo amuloma ari nowinenya
wewe na nyumba yako utaokoka.
wene enzu.
Biblia inasema usiku huo huo huyo mtu alipelekwa kwa maji na familia yake.
Bible iloma lunakhu lwene nesile Yesu mundu
Si ya kwamba
family seliye balatsa balekele khusomesebwa
unaenda kusoma, tunaenda kusomea kwanza ndio ubatizo.
niyo bindu byesi khuloma khulutsa khusomelela somelele khusoma nobatisibwe mubyandikhe ta nosubila wafukilile wewe obatisibwe.
Sio hivyo katika maandiko. Bali na kuamini. Kwa hivyo chanzo cha Ukristo ni ubatizo.
Sokha sekukristayo sili khubatisibwa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami wefanisibwe nabi
Kama hujabatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, bado hujaanza safari.
ngokhali khubatisibwa mwisa lya Mwami wefu Yesu Kristo oba sibatandikhe
Lazima ubatizwe kulingana na Biblia.
paka otandikhe obatisibwe ne
Watu wote walibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
bandu bosi babatisibwa mwisa lya Yesu Kristo.
Nakumbuka siku ya kwanza ya Pentecost, wakati watu 3,000 wanabatizwa, wote walizamishwa kwa maji katika jina la Yesu Kristo.
Sokha lunakhu lwa Pentekoste nga bandu chikumi bosi babisikhibwa mumetsi Yesu Kristo.
Maana ya ubatizo ni nini?
Sikela sokhubatisibwa khuli sina?
Ni kushiriki kifo ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ili khukabana lifwa lya Yesu Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana. Ni kushiriki kifo ya nani? Ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Khulifwa lya Yesu Kristo syomukokose ya yose komile khusoma ngane mbabolele
Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, ninapoenda kusoma neno, nataka niwaambie, kama hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, harakisha haraka, kwa sababu hatujui kitu gani itatendeka.
ngokhali khubatisa mwisa lya Yesu Kristo tima khangu khulwekhuba sikhumanya sina sitsa khwikholekha
Yametokezea ghafla kwa ndugu yetu Simiyu, na hata kwa wewe inaweza kutokezea.
kakakwile khangu khuyasi ata ikhabala khulekho kakholakho
Hebu kubali kufata njia ya Bwana, na mwanzo ya njia ya Bwana ni kubatizwa uwe wake,
wanifukilile olonde engila ya Wele omwami ne manya khungila ya Wele manya akhubatise noba wewe onyalise khuba uwo Mwami Yesu
uweze kuwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, na uweze kuendelea kujifunza neno la Mungu
nyalise khukhwiyongela khukhwiyika khulomo ya Wele niyo ili iya buli mundu.
ambalo ni ya kila mtu. Nataka nisome tu maandiko nikifunga.
Kane some bwandikhe nga nakana
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu
sitabo sya Matayo umukwala
24.
24.
Nataka tusome
Ngana khusome
Mathayo 24. Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami wefanisiwe nabi.
Nataka tusome tuone dunia hii inaenda namna gani.
Ngana khusome khubone sibala sino khasitsa khuba sirye.
Bwana wetu asifiwe sana.
Matthew.
Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia kwenyewe
Matayo mukhosefu 24. What?
24, chapter 24 from the book.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami efanisiwe nabi.
Nataka nisome.
Ngane esomi.
Linasema hivi: Yesu akaenda zake kutoka hekaluni,
Aloma ari Yesu atsa mungila yewe khwama muhekalu,
wanafunzi wake wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu.
balondeli bewe bamulondakho ili bamwokese bibyo.
Naye akajibu akawaambia,
Wabelamo wabaloma ari
hamuyaoni haya yote?
byesi mubona bino byosi,
Amini amini nawaambieni,
subila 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 mbabolela,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
mbawe serebwa khulibale khusyombekhe sino libale khulibale likhotsa khuramawo akhali nga Mwami awe tsikhabi lomo.
Mungu alibariki neno lake. Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba hakuna jiwe litakaa juu ya jiwe lingine.
Yesu akhaba balondeli bewe ari mbawo libale likheme khwibale lyasye ta.
Mambo hii tunaanza kuona.
Ibindu bino khwatende khubibona.
Ndugu wetu Simiyu amekuwa hapa ni kama jiwe, lakini leo hayuko.
Yayo wefwe Simiyu abele ano nga libale neselo saliwo ta.
Ukienda katika nchi hiyo ya Waisraeli, mahali vita inaendelea, manyumba zimebomolewa.
Watsya mu Israeli isi tindalakho tsitsilila kama tsinzu tsyashu
Huwezi kujua nani alikuwa tajiri, nani alikuwa maskini.
sonyala wamanya nani ubele omutambi nani ubele
Watu wote wamerudishwa hali moja.
bosele bakobose munafasi ndwela.
Dunia inaendelea kutikisika, hofu inaendelea kuwa duniani.
Sibala khasitsilila khunikinisa, buli bweyongele musibala.
Na ukiendelea kusoma Mathayo 24 itasema haya yote ni dalili ya kuja kwa Bwana.
Wiyongela khusoma Matayo 24, aloma ari bino byosi bili byokesa khwicha khwa Mwami Yesu.
Bwana anakaribia kukuja.
Mwami ali simbi khukhwola.
Hiyo ndio kwa sababu mnaona mambo haya yote.
Sesikengela obona bindu bino byosi.
Biblia inasema Wakristo wa uongo watatokezea,
Bilemere bakusa babubeyi balitsa, babubeyi balitsa nebakhabeye bakali nesindu syakholekhile lukali.
manabii wa uongo watatokezea na watadanganya wengi, na jambo hilo limetendeka sasa. Watu wa Mungu, ni wakati ya sasa tutafute neno la Mungu, tutafute Mungu, tuone ako wapi.
Bandu bawele, bisela bya sayi khuyime elomo ya Wele, yime Wele wetsa aliwa
Lakini mimi naambia nyinyi jioni ya leo ya kwamba Mungu ako kwenye neno lake.
Wele ali mulomo yewe
Kama utakubali neno la Mungu, utakuwa na Mungu.
elomo ya Wele kene obenewe eyengene isi khwa Wele.
Hiyo ndio njia pekee tuliyepewa. Bwana yetu alisema nini?
Mwami wefwe aloma si yeye niye ngila, omundu uli sesi papa akhali abirire muniye.
Yeye ndiye njia. Hakuna mtu ataenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa yeye. Kwa hivyo watu wa Mungu wana matanga.
Nasi abandu ba Wele babana masika elome sino
Nataka niseme hivi, wacha kifo ya ndugu wetu Simiyu isaidie maisha yako.
yete bulamu bwowo.
Kama hukuwa unasoma Biblia, usome Biblia ili Mungu akusaidie na uweze kujua ukweli, kwa sababu ukweli wote uko ndani ya Biblia.
Bible tosome Bible ili Wele akhuyete onyalise khumanya lwekhuba butufu bwosi buli mu
Ukweli haumo ndani ya kanisa.
butufu sebuli mukanisa yosi ta,
Ukweli uko ndani ya Biblia.
butufu buli mu Bible.
Kwa hiyo tunapaswa kukaa na vile Biblia inasema.
Khukaniba khumanye nge Bible eloma mukari mwe Bible no nosoma Bakorinso,
Ndani ya hii Biblia, ukisoma kitabu cha Wakorintho, ukisoma kitabu cha Wakorintho 14, ukisoma kitabu cha Timotheo, ukisoma Mwanzo, inaongea kwamba wanawake wanyamaze katika kanisa.
nosoma Bakorinso lyokhula tsine, nosoma Timotheo, nosoma Makibole iloma siri bakelema basile mukanisa
Na hiyo sasa hakuna mtu anasikia tena.
sasa imbawo kana khusiwulila ta
Wanasema roho ya Mungu ilishuka.
bali kumwoyo kwa Wele kwekha khuloba khuri kumwoyo
Hatukatai roho ya Mungu ilishuka, lakini hata kina Petro iliwashukia.
neyikhaba Petro kwabekhela
Na hao ndio walisema wanawake wanyamaze katika kanisa, kwa sababu iko hiyo mpaka Agano la Kale.
bali bakelema basile mukanisa saba silisile mpaka muda kwa muda gani yefanisiwe nabi nasyo Wele akhuyete kobele khulomo ya Wele, lomo ya Wele
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie, turudi kwenye neno la Mungu, tutii neno la Mungu, tuone ya kwamba neno la Mungu limechukua nafasi ya mbele katika maisha yetu, kwa sababu kwa wakati usiojua Bwana anaweza kuchukua moyo wako
nafasi ye bweni mubulamu bwefwe lwekhuba mumukese mwami anyala bukula kumwoyo kwowo
na utapatikana umeenda katika mbele ya kiti cha hukumu
anyolekhane watse ibweni wesirebe she
bila kukuwa tayari.
bakhali khuba so
Lazima tujitayarishe, tuweke mawazo yetu katika Kristo na tumtumainie, kwa sababu ni yeye tu ndiye atakayetupandisha.
lazima khwitayarishe khurabi basile Kristo amala khumwikile yengene tu kana khusuta khwininisi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Mwami wefanisiwe nabi lekane mbayile nabi ta khwawebule embuka yefwe fiti kane nome ndi mwami aboyete wele abakhale
Sitaki kuwapeleka sana, sababu tumepewa muda hiyo kidogo. Nataka niseme hivi, Mungu awasaidie, Mungu awapiganie, na mjue Kristo anakaribia kukuja.
manye Kristo muri ali
Chochote kidogo ambayo unajua katika neno la Mungu, nataka uende ufate.
yosifiti syesi kane manye mulomo ya Wele kani bochochi sifiti syesi syosi syosi olile mwana wa So silondele.
Chochote ambacho umesikia, kama mtoto wa Mungu, Enda fata. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie na Mungu aweze kuwabariki.
Wele akhuyete. Wele abayete.
Nasikia kuwawacha hapo.
Ewulile khwakamilawo.
Amani ya Bwana yetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Mirembe lyo mwami Yesu Kristo linabe nenawe.
Amen. Wacha na tuombe.
Naye khusabe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru sana jioni ya leo kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na watoto wako ambao wewe ulikufa kwa ajili yao msalabani. Baba, najua yamekuwa mlima, lakini Baba, kuna vile utanena na mioyo zao watakapokuwa wanaenda manyumbani. Baba, uwatangulie na Baba uwasaidie. Tazama, wengi wamepotoshwa, wengi hawajapata kusikia ukweli, lakini Baba, ni wewe tu ndio unaweza kufungua mioyo yao. Baba, uwasaidie kwa sababu kuja kwako kunakaribia, nasi kama watumishi wako tunawaambia, na Bwana uweza kuwaokoa. Asante Baba kwa kuwa mwaminifu. Safari ya mwenda zake Baba tunaweka mkononi mwako. Shughuli zote ambazo zitakuwa, hata familia Baba, na wakumbuka ni kuweka mkononi mwako, pamoja na hao watu wote ambao wamekuja kwa ajili ya matanga hii. Baba, uwajali mahali popote waliko, wewe una uwezo wa kuwatembelea na kuwafunulia neno lako. Asante Baba kwa kusikia maombi ya mtumishi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Wele abe tsikhabi.
Mambo ni mzuri?
Kamakhuwa kamalayi.
Mko sasa? Basi wale wanasikia Kiswahili,
Babawulila Luswahili.
mimi niko kwa YouTube, unaweza kunitafuta ili usikie maneno mengi.
Yawe khu YouTube nyowa muyima.
Iko maneno mengi hatuwezi kusema hapa, lakini ukiingia kwa YouTube utanipata mimi.
Ili bindu bika byesi khunyala wingile mu YouTube keno nyola.
Ukiandika Pastor Stephen Chemase tutapata hiyo habari.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Mungu na walinde.
Wele abayete amala abalinde.
Asanteni.
Bwana asifiwe. Babolele ndi sekhuli khakhuyila embuka engali ta, khakhwimbekho lulwimbo khwakanile balebe bano bakhuyile khu next level. Lulwimbo number 53, Songs of Worship. Nga sokholya ta, unjoininge khwimbe lulwimbo olwo khwakanile balebe babekhalile ebweni neno babe nga bakhuyila khu next step. There is a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there.